Hello, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Na siku ya leo nataka niwafundishe jinsi ya kupunguza mafuta usoni. Kuna ngozi zinakuwa zina mafuta mengi sana usoni. Ngozi ya mafuta ni ile ngozi ambayo unakuta mtu amepaka labda poda muda huu, lakini kutembea kwenda hata sehemu kidogo tayari uso ushajaa mafuta. Hiyo ndio ngozi yenye mafuta. Kwa hiyo unapotaka kujitambua kama ngozi yako ina mafuta, ni ile ngozi ambayo inatoa mafuta kwa muda mfupi sana. Unakuta uso umesharoa kama amepaka mafuta tu bila poda. Na ngozi kavu ni ngozi ambayo unakuta mtu hata kama amepaka mafuta lakini stili inaonekana imepauka tu. Na sometime ngozi kavu inasababisha mtu anapata makunyanzi kwa urahisi, unakuta ngozi inajivuta kutokana na kuwa kavu sana. Sasa leo nitawafundisha jinsi ya kupunguza mafuta usoni, maana mafuta ndio yanasababisha mtu anapata chunusi. Sasa nitawafundisha jinsi ya kupunguza mafuta usoni. Vitu tunavyotakiwa kuwa navyo, tunatakiwa kuwa na maji kwenye sufuria kiasi kidogo tu. Haya ni kama vikombe viwili vya maji, vikombe vikubwa viwili vya maji. Then ninayo hii apple cider vinegar, natural vinegar. Naitumia sana ndio maana inaisha haraka. Natural vinegar vile vile ina matumizi mengi sana. Nimeinunua shilingi 16,000. Ni kubwa na ni kubwa sana, yani unaitumia kwa siku nyingi sana. So unachotakiwa kukifanya, unachukua maji vikombe vitatu na apple cider vinegar vijiko vitatu vya apple cider vinegar. Kwa hiyo unachotakiwa kifanye hivi ni vijiko vitatu vya apple cider vinegar ambapo natumia kwenye vikombe viwili vya maji. Nitaimimina yote kwenye sufuria hili moja, alafu unachemsha, hakikisha maji yametokota vizuri. So nitaenda kuchemsha, alafu niwaonyeshe ni kwa jinsi gani unafanya kupunguza mafuta usoni. Hivi ndivyo jinsi maji yanavyotakiwa kuwa yamechemka. Nitayaipua alafu niwaonyeshe ni jinsi gani unatumia maji haya. Nazima jiko. Haya ndo maji yetu baada ya kuwa tumeyachemsha, unaweza ukaona yanatoa mvuke. Sasa jinsi ya kuyatumia ili upunguze maji, unachotakiwa kukifanya, unainamisha uso kwenye haya maji, yani huu mvuke ambao unatoka ndipo uweke sura yako, sio ndani ya maji, ila huu mvuke ndo unatakiwa uje usoni kwako. Hii njia ni nzuri, kwanza itasaidia kufungua vile vitundu vya hewa, kupitisha hewa vizuri, kuzuia chunusi na mafuta kupungua. Vile vile itakufanya ngozi yako ing'ae. Kama utaona mvuke haukai vizuri usoni, unaweza ukaweka sura uso ukauinamisha kwenye haya maji ya uvuguvugu, alafu ukajifunika na nguo ukawa kama vile unajifukiza kwa muda kama wa dakika 10, then unatoka unakausha unatoka unanawa uso wako kwa sabuni, unaukausha vizuri, then unapaka mafuta yako kama kawaida. Njia hii ni nzuri sana na itakusaidia kufungua vitundu vyako vya hewa usoni, maana chunusi na mafuta husababisha vitundu vya hewa kuziba. Hivyo unatakiwa kufunika vizuri, then unatumia njia hii mara mbili kwa siku. Kama una tatizo la mafuta mengi usoni, fanya mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na kwa emergency, kama mtu huna apple cider vinegar ambacho unaweza ukatumia, unaweza ukachukua limao, ukazikatakata limao bila kuzimenya, unazikatakata unazitupia kwenye maji. Unachukua na baking soda kama vijiko viwili unaweka, koroga kila kitu mpaka kichanganyikane vizuri, then unachemsha mpaka maji yapate joto kabisa kutokota na kupata mvuke kama huu unaotoka. Fanya kama nilivyoelekeza hapa mara mbili kwa siku, tatizo la mafuta usoni litakuwa limeisha kabisa na itakuwa limekusaidia sana. Ni hicho tu nitaka kushare na nyie leo. Ninawapenda sana, karibuni sana, karibuni sana. Ninawapenda sana. Please usisahau kusubscribe. Vile vile wakala wa watu wa Songwe, usafiri ulikuwa unakuwa shida, lakini Songwe saizi kuna wakala. Kama uko Songwe na unahitaji mafuta, unaweza ukanitafuta nikakupatia namba ya wakala. Vile vile watu wa Ngala, kama utakuwa unahitaji mafuta, unaweza ukanitafuta nikakupa namba ya wakala Ngala, ameshapatikana. Ni hicho tu nitaka kushare na nyie, ninawapenda sana. Vile vile kama mtu unataka kuwa wakala, upo Dar es Salaam, maana mimi siko Dar, unaweza ukanitafuta na tukafanya biashara. Sehemu zote sijapata wakala Musoma, sijui wapi, unaweza ukanitafuta tukaongea vizuri, maana product yangu inaenda sana. Ni vile mimi nikipata mteja namuelekeza kwako, so kama utahitaji unaweza uka contact na mimi. Hivyo tu, ninawapenda sana. Please subscribe.
Usisahau kusubscribe, maana unaposubscribe ndio inakusaidia kupata video zangu kali na wazidi kuwa mrembo na kuwa ngali ngali. Nawapenda sana, bye. Next week tutakutana au next time tutaletea mambo mazuri. Nawapenda sana, kwa elini.